Muone kwanza, una hata haya. Unanilogea logea wanangu, wanangu wamekuwa wajinga wajinga shuleni. Funua na hilo dude hilo. Mungu wangu. Funua ligeuza nilione. Mungu wangu. Haya lidude gani hilo? Nani kakupa hivi vitu? Naona vitu.
Eh? Haya usiku anatufanyaje madude haya? Hapana, leo utaniambia, kama sivyo nitabidi nikupeleke polisi. Bwana hapa piga simu tumpeleke polisi huyu. Maana bila kutuambia madude haya yametoka wapi na yanafanya kazi gani usiku mpaka sisi tunashindwa hata kupata hela. Tutampeleka polisi sasa hivi.
Mwambie baba.
Naomba simu nipige nimpeleke polisi.
Hebu lisiniguse mimi. Mwambie baba umeyatoa wapi?
Umeyatoa wapi madude haya?
Bibi amenipa.
Ya nini hayo?
Amenipa.
Ya kazi gani kakwambia?
Anakuja kunichukua.
Anakupeleka wapi?
Sipajui.
Kwa hiyo nyinyi usiku ndio mnachukua na madude haya mnatupeleka makaburini. Tunafanya kazi ya kufukua makaburi, ndio maana tukilenda kazini tunalala tu.
Leo nimekubamba leo. Nimekubamba kile ulichoweka pale nini? Na nishakuuliza mara ngapi kuhusu wewe? Eh? Yaani toka uje wewe nyumba yangu imebadilika. Watoto wakienda shule wanasinzia. Eh? Waona nini? Nimevikuta vitu vya ajabu ajabu kibao chumbani. Eh? Mbona sijawahi kuona vile vitu? Mungu wangu. Aise, nitampigia simu huyu walioniletea huyu msichana huyu. Umetoka wapi wewe msichana? Umetumwa na nani vile vitu? Nyumba yangu imebadilika, nikiamka nachoka nachoka kabisa. Eh? Nikupige? Nakuonea huruma, natamani sijui nikumeza sijui. Nyumba yangu umeitibua tibua, sielewani na baba, naona yote kwa sababu ya kwako wewe. Ndio mnavyotumaga hivi. Wewe umetumwa. Umetumwa. Yaani roho yangu inaniuma. Nikiamka asubuhi nimechoka, baba naye ananiambia anasinzia kazini. Uenda hata vyombo unatufanya tuoshe vyombo. Unajifanya umeamka saa 12 vyombo vyote kumbe na unakuwa una nani? Ni nini kile umeleta? Kakutuma nani? Kakutuma nani?
Bibi.
Wewe umeanza kufanya kazi wapi? Nyumba yangu ndio ya kwanza au ndio kila unafanya unatibua tibua nyumba za watu? Yaani nyinyi wasichana wabaya nyinyi. Yaani sijui nikufanyaje au nikuitie watu? Nikupeleke polisi? Mungu wangu, mume wangu alinikataza kabisa mimi habari ya wasichana. Nitamwambiaje mimi leo mume wangu? Nenda kachukua uchafu wako. Nenda kachukue nione. Nimesema inuka, nenda kachukue. Siwezi mimi kushika takataka hizo. Fanya haraka. Begi lako hapo umesahau vyote, beba hapo. Sio kaniachia mauzauza kwenye nyumba yangu mimi. Weka. Hili begi lina nini hili? Toa huko kwenye begi nione. Unatetemeka. Mbona ulivyoletewa naona ulikuwa utetemeki? Unatetemeka kwa sababu nimeona mizigo yako. Ni vitu gani hivyo? Ni vitu gani hivyo? Bado huku kuna vitu naona vinachungulia tena huko. Muone kwanza, una hata haya. Unanilogea logea wanangu, wanangu wamekuwa wajinga wajinga shuleni. Funua na hilo dude hilo. Mungu wangu. Funua ligeuza nilione. Mungu wangu. Haya lidude gani hilo? Nani kakupa hivi vitu? Na unavifichaga hapo, mbona sijawahi kuviona humu ndani? Umevileta jana? Eh? Mungu, nitamwambia nini leo mume wangu, haki ya Mungu? Mkaja nikaja kupata alama, wanake bwana binadamu ndo yani tabia zao ndo wako hivyo hivyo. Huyu binti ni mchawi na nimeamua kumrekodi iwe fundisho kwa mabinti wengine. Nimemkuta na vitu vya ajabu. Natoka aje ndani kwangu huyu binti, yani sina amani na mume wangu, watoto wangu wamekuwa yani tofauti na shule. Kakupa nani hivi vitu? Na hii hapa ni nini? Eh? Kitu gani hiki? Vigogo vigogo sio kavitua wapi? Likonokono likubwa hilo sio kalitoa wapi? Eh? Wewe nyumba ngapi kufanya, mara ngapi unafanya kazi nyumba za watu? Ndio kwanza ya kwangu. Kwa ndio umetumwa uje unilogee mimi hapa, si ndio? Mimi unanidai kwani? Unanidai mimi? Sina kupa mshahara wako kila mwisho wa mwezi. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini unanitesa na watoto wangu? Eh? Kwa nini unanitesa na watoto wangu? Watoto wangu wanaanza kusinzia mashuleni. Jamani, tuwe makini na wasichana wa kazi. Wasichana wa kazi ni wabaya wa... Nikikuangalia na tabia zako ni kitu tofauti.
Sijui unatulimishaga usiku, maana toka uje wewe ni mvivu mvivu, yani wote tumekuwa ovyo ovyo, hatuna maelewano ndani. Nashindwa hata kutoka kwenda kwenye mihangaiko yangu kwa sababu yako nahisi kumbe. Baba jana karudi mapema anaambia anasinzia kazini. Kwa nini unatufanya hivi? Nikufanyaje? Unataka nikufanyaje? Nikupige? Nikuitie watu? Niambie, hebu fungua japo funguo moja nione. Kuna nini humu, umeweka nini humu?
Lakini nilikwambia mke wangu, habari za dada wa kazi hawa, watu wenyewe huwafahamu hata wanakotoka. Haya matatizo watu waliyetaka wewe, mimi niliyakataa haya. Sasa angalia haya makolokolo, makolokolo gani haya? Yametoka wapi haya madude haya?
Nisamee mume wangu. Nisamee mume wangu.
Kazini tunasinzia, watoto hawasomi, fedha ndani zimepotea. Sasa tutaishije?
Nisamee mume wangu, sirudi.
Hebu nieleze kwanza ni madude gani haya? Eh? Haya usiku yanatufanyaje madude haya? Hapana, leo utaniambia, kama sivyo nitabidi nikupeleke polisi. Bwana hapa piga simu tumpeleke polisi huyu. Maana bila kutuambia madude haya yametoka wapi na yanafanya kazi gani usiku, mpaka sisi tunashindwa hata kupata hela. Tutampeleka polisi. Sasa hivi naomba simu nipige nimpeleke polisi.
Mwambie baba. Hebu nisiniguse mimi. Mwambie baba umeyatoa wapi?
Umeyatoa wapi madude haya?
Bibi amenipa.
Ya nini hayo?
Amenipa.
Ya kazi gani kakwambia?
Anakuja kunichukua.
Anakupeleka wapi?
Sipajui.
Kwa hiyo nyinyi usiku ndio mnachukua na madude haya mnatupeleka makaburini. Tunafanya kazi ya kufukua makaburi, ndio maana tukilenda kazini tunalala tu. Hapana, wewe itabidi tumpeleke polisi.
Ni kweli kabisa.
Mmetupeleka mara ngapi makaburini kule? Hujawahi kutupeleka?
Kai.
Mbona unapiga magoti sasa? Ndio nataka turuke na ile dude. Eh? Eh? Unasemaje?
Samahani.
Tukusamehe.
Na wanangu mbona shule wanasinzia siku hizi? Baba anasinzia, watoto wangu wote wanasinzia.
Sijafanya chochote.
Eh?
Unawapeleka wapi na watoto hao?
Sijafanya chochote.
Watoto nao wapeleka wapi usiku?
Sijafanya mahali.
Kwa nini wanasinzia shule? Mitihani wanafeli, eh? Sio kawaida yao, walikuwa wanakwenda vizuri.
Walikuwa wanaenda vizuri kabisa miezi mitatu tu, lakini kila kitu kimeharibika humu ndani.
Yaani toka ulipokuja wewe humu ndani shida. Unaona hata hela sasa ndani hamna. Soda siku hizi watoto hawanywi.
Nisamehe.
Sasa imekuwaje?
Nisamehe.
Sasa tukurudishe kwenu kijijini au uchawi utatupa?
Nitatupa.
Tutakupeleka kwa Mwamposa Jumapili. Si ndio? Ili ukatubu uchawi wako huu. Vinginevyo usipokubali.
Na afunge midude yake akaiweke mwenye alipoinani.
Imeruda yote ufunge yote ukaipeleka madhabahuni pale.
Aibebe mwenyewe.
Na ukamwambia hii inafanya kazi gani, inasaidia nini, inawafanyaje watu usiku. Sawa bwana. Hapo tutakusamea, lakini usipoipeleka madhabahuni hapa kazi itakuwa basi. Kibarua kimeota nyasi mama. Na wewe mama, mchezo wa kutafuta tafuta wafanyakazi sehemu ambayo huijui, haya ndio matatizo yake haya.
Yaani nimejifunza mimi, nimejifunza.
Nawaambia hata wenzio wanaotafuta majirani, wafanyakazi, wafanyakazi siku hizi sio wazuri.
Nimejifunza.
Wafanyakazi wanaharibu maisha ya watu. Wafanyakazi wanafanya watu wanakuwa vihongo usiku wanawabeba.
Yaani ukiamka asubuhi kashadeki, kashafua, uji tayari, mpaka nashangaga naamka saa ngapi?
Sasa ushangae anaamka saa ngapi huyo?
Kumbe nakuta uji anatuamsha sisi huyu tupike huyu.
Hiyo kazi tunafanya sisi wenyewe usiku, sio yeye.
Ni kweli kabisa mume wangu.
Sisi yeye akiamka tu sisi tushafanya tayari, anaturudisha vitandani.
Kunja kunja vitu vyako hivyo.
Haya, kuja haraka haraka. Jumapili mapema kwa Mwamposa. Na usirudie tena.